Sakata la kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Feisal Salum Feitoto, ambaye pia anasimama kama nahodha msaidizi wa klabu hiyo, limechukua sura mpya baada ya Nduruma Majembe, wakili wa mchezaji Feisal Salum Feitoto, kutujuza kuhusiana na kinachoendelea kuhusiana na sakata la nyota huyo. Kwa mujibu wa Nduruma Majembe, anasema Feitoto ni mchezaji wa Yanga mpaka sasa, na siku ya Ijumaa walituma rasmi maombi ya review, yani mapitio ya hukumu kwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, na wamewasilisha viambatanishi au viambata ambavyo wanaamini watapata haki ya mteja wao, na maamuzi yasipobadilika wataamua maamuzi ya kwenda CAS. Msimamo wake haujabadilika, hayuko tayari kurudi kuichezea klabu ya soka ya Young Africans. So hii ni sehemu ya mazungumzo maalum ya Nduruma Majembe, wakili wa mchezaji Feisal Salum Feitoto, akitujuza kuhusiana na sakata la klabu ya soka ya Yanga na nyota huyo lilipofikia baada ya maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kuweza kufikia maamuzi ya kuweza kuamua katika eneo hilo. Hadi hivi sasa Feisal Salum bado yuko kule visiwani Zanzibar akiendelea na mazoezi yake binafsi, na amegoma kabisa kurejea kwenda kujiunga na Yanga kama ambavyo ripoti ilikuwa ikizungumza. Oscar Nixon Nkemba amefanya mazungumzo maalum na Nduruma Majembe, wakili msomi wa mchezaji wa Young Africans na nahodha msaidizi Feisal Salum Feitoto, na kwanza ameanza kumuuliza kuhusiana na nini kinaendelea katika kesi au sakata la Feisal pamoja na klabu ya soka ya Young Africans.
Hapo katikati tulikuwa tunafanya maandalizi ya documents na submissions kwa ajili ya review, ambayo review hiyo inafanyika mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Lengo ni kwamba huo ni upenyo ambao umewekwa kisheria kulingana na sheria za TFF. Kwa hiyo ni haki ya mchezaji, lakini pia ni wajibu wa kisheria wa kamati kuweza kufanya mapitio kulingana na hoja ambazo tutakuwa tumewapelekea, tukiwashawishi kwamba wakizitazama upya wanaweza kubadili maamuzi yao.
Maana yake hoja hizo zitakwenda kujibiwa tena na kamati hiyo hiyo ya sheria na hadhi za wachezaji.
Ndio.
Ikitokea majibu yao msimamo umesimama vile vile,
Yaani wakisimama vile vile, basi sisi hatutakuwa na budi kwenda mbele zaidi, lakini kwa sasa hivi tunajipa imani tu kwamba kwa hoja tulizozijenga, kwa material tutakayokuwa tumewapatia, basi watabadilisha uamuzi na inaweza kawa ndio mwisho wa haya mambo yote haya.
mchakato wa kuandaa na kufile hiyo review yenyewe sasa mpaka tunavyozungumza iko tayari.
Actually review tumesha file TFF.
Aha, mmefile lini?
Tumefile jana.
Feisal mwenyewe kwa sasa hivi nini kinaendelea upande wake? Maanake dirisha dogo la usajili lenyewe tayari imekwisha fungwa.
Feisal anaendelea na mazoezi yake ya kujifua, lakini tusisahau kwamba mpaka sasa hivi kwa mujibu wa hukumu iliyotolewa na kamati, hukumu ilisema kwamba Feisal aendelee kuwa mchezaji wa Yanga. Hiyo ndio status iliyopo sasa hivi mpaka itakapotenguliwa tena.
Aha, kwa hivyo maana yake hata ninyi mnatambua na kukubaliana na hilo kwamba Feisal ni mchezaji wa Yanga.
Yaani whether tunataka ama hatutaki, kwa maandishi na kwa sababu kamati ilikuwa ndio na jukumu la kufanya haya maamuzi, whether wamepatia wamekosea, status ilivyo ni kwamba Feisal ataendelea kuwa kimkataba kulingana na maamuzi yaliyotolewa. Whether tunayataka au hatuyataki, itabaki kuwa hivyo mpaka tutakapotengua.
Sawa, na miongoni mwa vitu ambavyo vilizungumzwa ni kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ndio yalimfanya Feisal asiwe na hamu tena ama kuhitaji tena kurejea kuchezea Young Africans. Kwanza mpaka sasa bado msimamo wake uko hivyo hivyo kwamba hatorudi.
Msimamo wake bado ni huo huo, Oscar.
Hayo mambo ambayo yeye anasema pengine alikumbana nayo ni yepi hasa? Maana yake inawezekana kuna watu wanamhukumu, wanamuonea, wanamuona msaliti, lakini kwa sababu hayajafahamika ni mambo gani.
Watu kuhukumu, watu kumuonea na kumsema haijaanza leo, haitaisha leo. Watu wataongea tu, watu wataendelea kuongea na hauwezi kuwanyima haki ya kuenda kuongea. Lakini hata alipoulizwa mbele ya kamati hakutoa details za kutosha kuweza kutufahamisha hata sisi kwamba ni nini hasa kilichokuwa kinamsibu, lakini alionyesha ameumia na kwamba maumivu yanatosha kabisa kumwambia kwamba asirudi.
Kwa hiyo hakuwa tayari kuweka wazi in details kwamba nilifanyiwa 1, 2, 3, 4.
Ndivyo ilivyo. Kwa vile sasa hivi ni hatua ya mchakato mwingine wa kutafuta haki ya mteja. Nafikiri wale wanaomsapoti waendelee kumsapoti, lakini pia wale wanaosubiri wasubiri tu mpaka tuwape nafasi TFF nafasi ya kuweza kufanya maamuzi ili tuweze kukivuka hicho kizingiti.
Nduruma Majembe, wakili msomi, wakili wa nyota Feisal Salum, asante sana kwa kuungana nasi hapa TBC.
Asante Oscar.
Ukiitizama klabu ya soka ya Young Africans kwa sasa, hasa kwenye eneo la kiungo, unaweza usione nafasi moja kwa moja ya Feisal Salum Feitoto na hizi harakati zao kuendelea kumng'ang'ania arejee. Ninachokiona Young Africans pengine huenda kwa wanahofia akajiunga na wakanda chapati wa Azam FC, ambapo anatajwa tajwa mara kwa mara kuwa amevunja mkataba ili ende huko. Lakini pia kiini cha mwendelezo wa shauri hili linatokana na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji mara zote kuwa na hatua 10 mbele, yani zaidi kuliko ambazo watu wengi tunazifahamu. Kwenye shauri la bwana mdogo, hoja ya msingi ilikuwa ni kwa namna gani yupo sahihi au hayupo sahihi kwenye njia alizozitumia yeye kwa ajili ya kuweza kuvunja mkataba. Lakini wao waliibuka na kumtaka mchezaji arejee Yanga, jambo ambalo kidogo ni kama linaleta ukakasi hivi na pengine kuwafanya watu wengine wanaomsimamia kiungo huyo kutokuwa na imani na kamati, hali ambayo inaweza kupelekea kutaka review kwa maana ya mapitio ya kesi yao, kwa kuwa kamati haijaamua kwa kuzingatia sababu na nia ya shauri lenyewe, namna ambavyo mlengo wa kwanza analihitajia. Ninachokiona hapa kuwa kamati itaendelea na msimamo wake, lakini pia wanasheria wa Feisal wataenda mbali zaidi kwa maana ya mahakama ya usuluhishi michezoni, kwa maana ya CAS, kutafuta haki yao, huku mchezaji akiwa tayari ana kinyongo na timu, kwa maana hataki tena kuichezea Yanga. Kwa kifupi, hana mapenzi na timu. Mbaya zaidi kaeleza hayo mbele ya kamati. Kwa hiyo nadhani kamati walikuwa wanapaswa kuangalia namna ambavyo hili jambo linaweza likawekwa vizuri. Ila wakati Yanga ikihitaji ufafanuzi wa kisheria kama BM3 alisaini mkataba na club au hapana, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji iliamua kwamba mkataba una mapungufu hapo ilipatia. Mbona kama hamkuipinga pia kamati? Kwa sababu Yanga ilichohitaji kujua ni kama alisign au hakusign na sio kuhusu mapungufu. So acheni mahaba, chambueni mpira. By the way, ameandika Frank Fortnat katika maoni yake kwenye kile ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa zaidi. Hebu share na mimi maoni yako pia kwenye comment section, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Unamwona wapi Feisal Salum kutokana na shauri hili ambalo linaendelea kuchukua sura mpya kila uchwao? Mimi naitwa Musa Nkoningo.